بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunamalizia katika sharh kitabu al-Janaiz Manhaj as-Salikin kueleza maneno al-Allama al-Albani rahimahullah aliposema wa in kana la budda min iltizam au min al-iltizam بنوع واحد منها فهو الأربع. Ikiwa hakuna budi isipokuwa mtu kulazimu namna moja katika takbira za janaza, basi ashikamane na takbira nne. لأن الأحاديث فيها أقوى وأكثر، والمقتدي يكبر ما كبر الإمام. Kwa sababu ahadith zilizokuja katika takbira nne ndio zenye nguvu zaidi na ndio nyingi zaidi. Walmuqtadi yukabbiru ma kabbara al-imam, na maamuma anayemfuata imam ataleta takbira kulingana na atakavyoleta takbira imam. Wa ilayka bayanu dhalika. Amma al-arba' fafiha ahadith. Tukizungumzia takbira nne, basi chini yake kuna ahadith zilizothubutu. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwatangazia kifo cha Najashi masahaba wake siku ile aliyokufa. Kharaja ila al-musalla, kutoka katika musalla, fasaffa bihim wa kabbara arba'an, akawaweka masahaba safu nyuma yake, kisha akaleta takbira nne. Hivyo hapa tuona kuwa imethubutu hadith kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta takbira nne katika salatul janaza. Na pia hapa kuna faida fasaffa bihim, kuwa maamuma katika sala ya jeneza watakikana wapange safu zao, kinyume na ilivyo leo swala ya jeneza yaswaliwa. Na nikizungumzia nazungumzia sehemu hii yetu tunaoishi, maanake zipo sehemu ambazo Waislamu wana nidhamu, wafuata sunna. Mimi nazungumzia hizi sehemu ambazo tunazoishi, ambao wengi katika watu jambo hili pengine hawajalifahamu, huona kuwa safu si muhimu katika salatul janaza. Kwa kuta watu waweka safu kombo kombo, kipande kipandua, banda bundika, yani almuhimu wewe raka raka tu. Kija ukishtuka safu ime katika robo, ime katika nusu, ime katika hivi, imekwenda mbele, imekwenda nyuma, we swali tu, bora swali tu. Watu hawajali hizo safu. Ndio tukasema wakati mwingine ni bora ikiwa msikiti haukujaa, watu waswali pale pale katika zile safu za swala zao, bora. Ikiwa hawawezi kuweka safu zao wakiwa karibu zikiwa sawa, weke safu zao. Na imamu yuwasema tu ramzan, ni kama alama tu, stau wala hakuna stawa.
Aqimu sufufakum tarasu suddu alkhalal stawu. Allahu akbar. Hakuna safu wala stau wala chochote. Watu wameka safu kombo kombo na ndio waswali hivi. Salatul janaza zetu ndio zinavyokwenda, hazina mpangilio. Safu zetu hazina mpangilio, huo ndio kweli. Na yasikitisha lau kama sasa hivi utaanza kuwafundisha watu kuwa ni wajibu kuweka safu katika salatul janaza ziwe sawa, pia bado utakuta kuna upinzani wa awamu katika hili jambo. Na kuna haja watu kufundishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kwa nyimbo, tumpenda Mtume, tumpenda Mtume. Hapendwi hivyo. Apendwa kwa kufuatwa na kumaadhimisha amri yake na makatazo yake. Akisema ufanye, fuata. Akikukataza, komeka. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. من يطع الرسول فقد أطاع الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Watu wafundishwe kumpenda hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale ikija amri hakuna mtu atasita kuifuata. Lakini nyie muwafundisha kumpenda Mtume kwa kuimba maulidi na kula biriani, basi ushafanya hivyo basi mashaallah, wewe wampenda Mtume wewe. Kwa nini? Kwa sababu yala biriani vizuri katika maulidi, basi ampenda Mtume. Lakini humwambii kuwa kunyoa ndevu ni haramu, wewe wanyoa ndevu haramu, wamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humwambii kuvaa isbal haijuzu, bali kila ambalo ni katika mambo aliyofanya Mtume sallam utamkuta mtu asema mukhtalafun fi, mukhtalafun fi, kuna ikhtilaf. Ukitaka fanya, ukitaka usifanye, sunna tu. Kushamlea mtu katika hivyo, kwa nini akiambiwa hii sunna si dharau? Watarajia nini wewe kwa umma uliolelewa kudharau maamrisho Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na leo kama utawahimiza Waislamu kufuata sunna Mtume sallam, utapagazwa mutashaddid. Mutashaddid kweli bana, fanya mambo mazito bana. Na huyo huyo mutashaddid unayemuita wewe akisema tukusanye swala katika mvua ili iwe ni wepesi kwetu sisi, ankuja na dini mpya huyo. Unaona hii? Sasa ni yupi? Ni mutashaddid, ni mutasahil, ni nani? Haieleweki. Qutila al-kharrasun alladhina hum fi ghamratin sahun. Ni mjitu akipayuka payuka hajielewi yazungumza nini. Na awam masakini ya akhi, sakinu alhusn adh-dhann, na wale walinganizi wanaowalingania kweli maneno yako kweli, sisi pia tuona sunna wazifanya mfaradhi wale, unaona. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. وعن أبي أمامة أنه قال: السنة في الصلاة على الجنائز أن يقرأ في التكبيرة الأولى بأم Quran مخافتة، ثم يكبر ثلاثا، والتسليم عند الآخرة. سنة katika sala ya jeneza, na sahaba akisema katika jambo as-sunna, bimaana ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiifanya ile ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa akileta takbira ya kwanza katika swala ya jeneza Asome suratul Fatiha, kisha ataleta takbira tatu, kisha atatoa salamu katika takbira ya mwisho. Akhrajahu an-Nasa'i kama fi sahih Sunan an-Nasa'i. Wa amma al-khams, takbira tano, فلما روى عبد الرحمن ابن أبي ليلى قال: كان زيد بن أرقم يكبر على جنائزنا أربعا. زيد بن أرقم sema alikuwa akileta takbira nne katika majeneza yetu. Wa annahu kabbara ala janazatin khamsan, siku moja akaleta takbira tano. Qala fasaltuhu, Abdurrahman ibn Abi Layla akamuuliza, kwa sababu alikuwa na hirs na pupa ya kutafuta ilmu salaf, na alijua huyu ni sahaba, ikiwa hakusahau basi haiwezekani kuwa hili jambo amelifanya kwa kichwa chake, isipokuwa ana dalili katika kile anachokifanya. Kwa hivyo ni moja katika mawili, pengine labda amesahau kaleta ya tano, au pengine imethubutu, kwa hivyo nitapata ilmu nikimuuliza. Akauliza kwa uzuri, wala si kwa ubaya, kutaka ilmu, kufahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Zaid bin Arqam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta takbira tano. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta takbira tano. Kwa hivyo huyu sahaba alifanya kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, na hii itakuwa katika hukum ya marfua, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo alikuwa akilifanya, na aliyezungumza ya maneno nani? Ni sahaba katika masahaba Mtume radhiyallahu anhum sallallahu alayhi. Wa amma as-sitt was-sab' faqad warada fiha بعض الآثار الموقوفة. Takbira 6 na 7 zimekuja baadhi ya athar mawqufa zinazoeleza kuwa takbira zafika 6 na 7. منها ما رواه عبد الله بن معقل أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه صلى على سهل بن حنيف فكبر عليه ستا. Mtume صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب alimsalia sahaba mwenzake Sahl ibn Hunayf akaleta takbira 6. Thumma iltafata ilaina, kisha akatutizama, faqala innahu badriyun, ni huyu katika watu waliopigana katika vita vya Badr. Kwa hivyo ana heshima na cheo kikubwa kuliko wengine wa kawaida. Na hapa pia tupata faida kuwa wingi wa takbira mara nyingine huwa ni kwa sababu ya mchango wa yule anayeswaliwa katika dini ya Uislamu, mchango wake katika dini ya Uislamu, imma alijitolea kwa nafsi yake kwa ajili ya huu Uislamu kusongeza mbele, au akajitolea kwa mali yake kwa ajili ya kusongeza mbele Uislamu. Kama huyu astahiki kuregeshewa zile fadhila alizozifanya kwa kufanyiwa jambo kama hili, kama alivyofanyiwa huyu sahaba. Kwa hivyo ikiwa ni alim katika wanaovyuoni wa Kiislamu ambaye amechangia pakubwa kueneza ilmu, amefanya kazi kubwa katika Uislamu, kama huyu astahiq. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, kama tushawahi kutaja hapa kuwa alivyoswaliwa, aliswaliwa na takbira 9, takbira 9. Anafundisha watu sunna, alifundisha watu sunna, na ndio maana mpaka kufa kwake sunna ikatabikishwa. Unajua mtu wa sunna sawa sawa.
Na wewe ukiishi na ukhurafi wako utakufa na ukhurafi, utafuatwa mpaka na matwari katika kaburi lako. Usishangae, wako ama wako wapo, fatwa pigiwa ngoma dungu danga dungu danga, fatwa yeye kama shetani, watu wafuata nyuma na ngoma wapiga mpaka kaburini, ingizwa kaburini, watu wapiga ngoma. Si ulikuwa wazipenda? Alikuwa azipenda bana, wewe afatu mpeleke nazo. Basi pale kutakuja ushauri wa watu wajinga wasiokuwa na elimu, watakupeleka nazo. Ama adhkar ambazo hazikuthubutu kwa Mtume sallam wala masahaba, kwa kuta mtu jeneza yake yafuatwa huku watu wapiga kelele tu, kienda kwa piga kelele, piga fujo tu. Ndivyo walivyo, sababu ndivyo ulivyoishi. Uliishi wewe ukiinusuru bid'a, hapo utakufa katika bid'a na utazikwa na uzushi wako. Na yule aliyeishi katika sunna biidhnillahi ta'ala atakufa katika sunna, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia kwa sababu ya kazi yake kubwa aliyoifanya kuwa watakaomzika watamzika katika sunna. Kijua ni ndio njia yake huyo, hii ndio anayoitaka. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akaleta takbira sita, faqala innahu badriyun. Qala ash-Sha'bi وقدم علقمة من الشام, akaja Alqama kutoka Sham. Faqala li Ibn Mas'ud, akamwambia Ibn Mas'ud, inna ikhwanaka bisham yukabbiruna ala janaizihim khamsan, ndugu zako yani masahaba kule Sham huleta takbira tano katika jeneza. Yani wanaposwalia maiti huleta takbira ngapi? Tano. Kumaanisha hili jambo lilikuwa si geni wakati ule, sio geni. Falau waqattum lana waqtan nutabi'ukum alayhi, mngetuwekea kiwango maalum tukawa tuwafuata, kama ni nne ni nne, tano ni tano, basi tushikamane na moja. Faatraqa Abdullah sa'atan, sahaba Abdullah Mas'ud akanyamaza kwa kipindi. Thumma qala, kisha akamwambia, انظروا janaizakum fakabbiru alaiha ma kabbara a'immatukum la waqta wala adada, tizameni katika majeneza yenu namna watakavyoleta takbira maimamu wenu, nyinyi fuateni. Ikiwa wataleta nne fuateni, ikiwa ni tano fuateni, ikiwa ni sita fuateni, ikiwa ni saba fuateni, ikiwa ni tisa nyinyi fuateni. Nyinyi ni kufuata wale maimamu wenu namna watakavyokuwa wakileta nini takbira, nyinyi mfuate. Qala Ibn Qayyim fi Zad al-Ma'ad, wa hadhihi atharun sahiha, hizi athar zilizotajwa ni sahih. Fala mujib lilman'i minha, hakuna kinachotuwajibisha sisi kuzuia na kukataza watu. Hatuwezi kuambia watu haifai katika jambo ambalo limethubutu. والنبي صلى الله عليه وسلم مما زاد على الأربع، ممن زاد على الأربع، na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale ambao wamezidisha zaidi ya nne, bal fa'alahu huwa wa ashabuhu min ba'dihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya zaidi ya takbira nne yeye na masahaba wake baada yake, alileta takbira zaidi ya nne. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hili jambo pamoja na masahaba wake. ومنها ما رواه عبد الله بن الزبير رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر يوم أحد بحمزة فسجي ببردة. Mtume صلى الله عليه وسلم aliamrisha siku ya Uhud Hamza akafungwa katika kitambara na kifiniwa katika kitambara. Thumma salla alayhi fakabbara tis'an, kisha akamsalia akaleta takbira 9. قال العلامة الألباني رحمه الله، علامة الألباني رحمة الله عليه كسمة: Wa hadha al-adad, hii idadi ambayo ni ngapi? 9. Huwa akthar ma waqafna alayhi fi at-takbir ala al-janaza, ndiyo nyingi zaidi tulipokelea tuliiona katika ahadith katika takbira ya jeneza. Bimaana lau kama tungeona 10 tungesema, tungeona 11 tungesema, lisingetuzuia hili, lakini ni 9 ndio mwisho tuliona. Fayuqafu indahu, watu wasimamie hapo hapo. Wala yuzadu alayhi, wala isizidishwe zaidi ya 9. Walahu an yanqusa minhu ila al-arba'i wa huwa aqallu ma warada, na iwaweza kupunguza mpaka 4, na 4 ndiyo chache kabisa zilizopokelewa. Intaha kalamuhu rahimahullah min ahkami aljanaiz wa bid'aha. Hii ni sunna ambayo yahitaji kwa Waislamu kufunzwa na kuhuisha. So ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya na masahaba wake pia wamefanya, ingawa twajua kuwa wapo watakaosikia haya maneno watasema kuwa sasa haya yamezidi, hawa kila kitu chao cha ajabu ajabu. La yaqulu hadha alkalam illa jahilun. Jahil ndo atasema maneno kama haya. Lakini mtu ambaye yuelewa, yuasoma, fuatwa, atajiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba, ni juu yake afanye nini? Afuate. Ni juu yake afuate. Na mtu kama hana ilmu na jambo, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahu ta'ala a'lam, naktafi bihadha al-qadr.